Kazi iliyofanyika hapa Wimba ni kubwa kupita maelezo.
Kweli kabisa.
Nafikiri ninyi wanawimba mmeshuhudia na mnaona. Mahali pengine wapi mmepita akina mama kuna barabara ya lami?
Hamna.
Enongwa ndode? Enongwa ndode hizo? Mbeya vijijini kote mlikopita, wapi kuna barabara ya lami?
Ni hapa.
Ni Wimba. Kwa hiyo wanawimba, Mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa sana kwa ajili yetu. Kipindi kile cha nyuma anapokuja kututembelea, hebu kumbukeni maneno mliokuwa mnasema. Mnasema sisi wanawimba kweli kweli kabisa kabisa kabisa. Lakini hebu sasa hivi muda mfupi kabisa, hebu angalieni kazi iliyofanyika. Barabara ya lami safi. Tunazungumza shule ziko vizuri. Unazungumza kilimo kipo vizuri. Mheshimiwa mbunge anapigana. Angalia umeme. Wakati ule anasema umeme, mlisema utafika na huku umeme.
Agalele.
Sasa nini sasa hii? Kwa hiyo wanawimba tuna bahati kubwa sana. Luluti hashe.
Alu babai.
Wimba oye! Nafikiri nisiseme sana kwa sababu yeye mwenyewe yupo, ndo aliyeomba kukutana na wanawimba azungumze ninyi awasalimie na mwayongwe ya muyanga mbombo ya wombile. Nafikiri nisiseme sana, nimkaribishe sana mheshimiwa azungumze na ninyi.
Wimba kwa kweli nikiangalia mara nyingi nilikuwa natoa mpaka machozi. Siku za kwanza nakuja huku hata namna ya kufika tulikuwa tunafikiria tutafika fikaje Wimba. Siku moja tuko na mkurugenzi pale ng'ambo, tunasema ngoja tufike huku. Akakataa, akasema siwezi kutembea kwa mguu wala siwezi kupanda gari kwa hali ilivyokuwepo. Lakini nikasema hapana, mimi huku ni nyumbani, inabidi tupafanyie kazi. Ndugu zangu, kwa kweli nafarijika mno. Nafarijika mno. Lakini hii sio kazi yangu peke yangu. Ni kazi yetu wote. Ni kazi yenu. Jipigieni makofi. Ni kazi yenu, ni maombi yenu. Kwa sababu mlitupa baraka zote. Nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Asante sana.
Umefanya kazi nzuri mno. Kazi kubwa. Na bila wewe inawezekana wananchi hawajui. Bila wewe hii kazi singefanyika. Niseme tiseme? Sema. Huyu ndiye alikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa halmashauri. Sasa watu wengi wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Sasa inawezekana nyie hamkujua madaraka yake. Alikuwa na madaraka makubwa mno. Pesa zote za serikali yeye ndiye alikuwa anazimiliki. Shughuli knowledge. Kwa hiyo haya yote yaliyokuja haya kwa kiasi kikubwa tunapozungumzia mafiga mangapi? Matatu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani umefanya kazi kubwa. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake
apewe.
Sasa unakuta watu wengine, mtu anayefanya kazi nzuri namna hiyo ndio anamfanyia vikao. Vaiga aliye nope. Aliyeshi. Amewaletea umeme aliye, awaletele barabara aliye, na sasa hivi anataka kuleta maji mwiga aliye nope ayenzo wenji. Vayaya. Mbona mwiho? Mtu anayefanya kazi vizuri namna hiyo, wananchi nyie hakikisheni ndio mnamlinda. Nyie ndio mbembeleze. Lakini wakati mwingine viongozi wetu ndio wanakuwa mstari wa mbele kuhamasisha wananchi waanze kumchukia kiongozi wao. Kwa Mheshimiwa Diwani, kazi yako ni nzuri baba. Mheshimiwa Diwani, kazi yako ni nzuri sana. Na kwa kweli hata Mheshimiwa Rais nilipoongea naye kwamba watu wa Wimba nataka twende huko, akasema kanisalimie na diwani, najua kazi yake ni nzuri.
Amina sana.
Ndio sababu miradi mizuri yote inakuja kata ya Swaya. Kimejengwa kituo cha afya cha moto, au sio? Yaani leo nimekuta hiyo barabara nikaogopa, nikasema hii barabara hawa wananchi wasije kuanza kuanikia maharage. Ukeke mbonzo. Imbonzo mbarabara waike he.
Tanichilepele. Sasa nikasema hapa inabidi tuboreshe haraka hii barabara ili daladala zianze kufanya nini? Kupita. Magari yaanze kupita. Ili shughuli nyingi ziende, hii barabara iwe ya umuhimu, kwa sababu yakipita magari mengi, nyie ndio mtafanya biashara na uchumi wenu ndio utakuwa. Hii barabara ni muhimu mno. Na leo hii rais wetu ametupa pesa nyingine za kuunganisha barabara ya lami ili na hii ifanye kazi kuanzia Mbalizi mpaka Izumbwe. Kwa hiyo itakuwa sasa unateleza tu kuanzia Wimba mpaka Mbalizi. Hata ukitaka Tunduma we nenda tu, ukitaka kwenda Zambia we nenda tu, ukitaka kwenda Malawi we nenda tu, yote ni lami. Kwa hiyo pesa tayari Mheshimiwa Rais ametuletea kujenga barabara kuunganisha hii barabara yetu na Mbalizi. Hebu tujipigie makofi. Sasa we tokani amba watipie togolelo ne mtu yashimile wono umwambie shimilo eshushima je na yeshi na we shima je. Sasa lingine, swala la maji mmevumilia muda mrefu mno. Sikutaka nisubirie mniambie nyie. Ilikuwa tulete maji tuunganishe na wapi? Na Rupeta. Huo mradi pesa zilikuja. Lakini Mheshimiwa Rais ameleta maji ya mto Kiwira. Mkandarasi yuko site. Kwa hiyo maji ya Kiwira watu wa kwanza kupata kabla hayajafika hata mjini ni kata ya Swaya. Huo mradi ni wa mabilioni ya pesa yanatoka Kiwira. Kwa vile mtu mwingine akisema Kiwira nafikiri ni kule wanakouzia nani hivi wapi wanakouza ndizi ndizi kule.
Ndizi ndizi.
Hapana. Tunaposema Kiwira ni milima ya Uporoto kule Igoma. Ile misitu ndio kuna mto unakoanzia. Kwa hiyo yale maji mazuri yale ya mto Kiwira ndio yatakuja huku. Gakateye kweli kweli. Ndio yatakuja huku. Maji ya mto Kiwira yale yanayokwenda ziwa Nyasa ndio yanakuja huku. Mkandarasi yuko site, watu wa kwanza kupata maji ni kata ya Swaya, kijiji cha Wimba. Na hayo hayo ndiyo yataenda mpaka Rupeta na vijiji vingine vya kata ya Swaya. Sasa ninachowaomba ndugu zangu, yanapofanyika mazuri namna hiyo, hasa wana CCM, yaongeleeni badala ya kukaa vikao na kuanza kuchambua viongozi. Wananchi wanachotaka ni maendeleo, hawataki sura zetu. Wanachotaka ni umeme, wanachotaka ni maji, wanachotaka ni hospitali nzuri, watoto wao wasome vizuri, sio sura zetu. Sisi tuangalie namna gani tuwahudumie wananchi, tuwape maendeleo yao, ndio mnachotaka nyie, na mimi talisimamia hilo.